Wangu wa bodi ya shule, ndugu mgeni rasmi, ili kuelezea ukombozi wa mtoto wa Mtwara lazima tutazame chimbuko lake. Ndugu mgeni rasmi, chimbuko la kuzaliwa kwa shule hii lilitokana na waumini wa Kikatoliki jimbo la Mtwara, na shule ya kwanza au kituo cha kwanza kilikuwa Magomeni ambapo Father Mwaya alikuwepo pale. Waliketi pale kuangalia nini tufanye, hasa baada kwa tamko la serikali la kila mtoto apate elimu ya msingi kwa maana ya KUPE. Shule nyingi za msingi zilifunguliwa, watoto wengi walipelekwa, lakini watoto wachache ndio waliopata nafasi ya kwenda sekondari na wengi walikosa. Ndugu mgeni rasmi, ukazuka kitu fulani, taasisi ya elimu watu wazima. Wale ambao walikuwepo watakuwa na kumbukumbu hizo. Hawa wakawa wanasoma katika mfumo wa kwenda shuleni kuanzia saa 8 baada ya watoto wenye madarasa yao pale TTC na Ufundi sekondari, toka darasani wakaingia wanakwenda kufanya shughuli zao za kula, wakawa wanasoma pale kama robo siku hivi, wanapata mafunzo ya elimu ya sekondari. Baada ya hapo, kama nilivyosema, waumini hawa wakiwa Magomeni pale kanisani kwao wakatoa wazo la kuwa na shule ambayo inaweza ikachukua watoto hawa ambao walikosa nafasi za kwenda sekondari za serikali. Wakaanzisha kituo cha kutolea elimu pale Magomeni, na walikuwa wanavaa uniform kama hizi hizi tunazoziona hapa. Ndugu mgeni rasmi, shule ile pale iliendelea kwa kuwapata watoto ambao walikuwa wameachwa na mfumo ule wa uteuzi, kwa maana walikosa nafasi. Baada ya kukosa nafasi, shule ile pale na taasisi yetu ile pale wakawachukua. Kumbukeni, waliokwenda sekondari waliopelekwa kwenye sekondari za serikali ilikuwa ndio krimu, lakini hawa waliobakia ambao walikosa nafasi hiyo ndio hawa walichukuliwa na taasisi na baadaye wakachukuliwa na shule ya AQUINAS pale Magomeni. Ndugu mgeni rasmi, ukombozi ukajitokeza. Mungu ni mkubwa, akamtoa Sister Rafaela, sasa hivi maskini hayupo hapa, akaongea na uongozi wa kanisa, wakakubaliana, akaenda kwao, akaomba misaada. Misaada hiyo ndio iliyojenga shule hii hapa. Bado watoto ambao walikuwa wanaingia hapa ni wale walioachwa na mfumo ule wa kuwateua. Shule hii ikaanza kuwachukua. Tegemea baada ya miaka 4 matokeo yake ingekuwaje? Na walimu ambao walikuwa wanafundisha hapa ni walimu ambao wamestaafu, wakachukua watoto wetu kwa wanafundishwa. Matokeo yake baada ya miaka 4 tukajikuta tuna maziro mengi.
Walipata D, lakini wachache wale tukasema basi tumewakomboa. Ndugu mgeni rasmi, baada ya hapo sista huyu na wenzake wakaanza kuwatafuta walimu, wakapata walimu wazuri sana, wakaanza kufundisha hapa. Mungu wangu, matokeo yake tukaanza kupata ma AA au division 1 nyingi, division 2 nyingi, 3 nyingi, D chache na zero ilikuwa kidogo sana. Baada ya kuendelea tena, ndugu mgeni rasmi, na baada ya kuwa na bodi ya shule, shule hii ilibadilika, ikafuta zero. Wakasema hatuhitaji zero AQUINAS. Jamani, pigeni makofi.